Mambo ni aje, mambo vipi? Hapa ni Alobo Vibe ambao ni fahari yako, na leo tupo kwenye exclusive interview. Kama unavyoona mashikaji hawa wamependeza, wamefana, wamefaana kabisa, wanatisha kinoma noma. Ili hapa ni kundi linaitwa E.P Faraja. Wana mengi ambao wanayafanya, I think utaweza kuyajua kwa vile ambavyo nitaendelea kufanya nawe exclusive. Nikuombe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kale ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Hii hapa ni fahari yetu sote na ni vyema tukikumbatia. Tunaanza na mwana hapa, ni aje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mission ni guda guda.
Kama kawa mzee wangu.
Okay, niseme kwanza asante kwa kukuona na kwa kuwepo hapa.
Ndio.
Na tungependa kujua kiuhalisia unaitwa nani?
Kwa majina ya shule, maana hapo tupo shuleni, kwa majina ya shule mimi naitwa Eritsi Hussein.
Ndio. Gracia Hussein.
Na hilo hilo mzee wangu.
Jina la baba na mama? Kwa hiyo kuna la shule na la baba na mama na inakuwa ni jina moja.
Na kuna nickname yangu ya mtaani
Okay, hilo sasa mtani tunakuhitaji.
Mr. HB.
Umetisha kinoma mzee.
Ya mzee wangu.
Haya mzee, ni aje pale?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama dawa.
Ududu nyama.
Nyama. Ndio.
Nyama sio ududu au sio udagaa.
Ah. Hamna.
Okay. Tungependa tukujua unaitwa nani?
Naitwa Albert Hussein.
Albert Hussein.
Ndio.
Heritier Hussein, Albert Hussein.
Yeah.
Mimi mwenyewe naitwa Msanuaji, jina la kazi, lakini kiuhalisia naitwa Hussein. Kabisa hilo ndo jina langu. Familia ududu. Sister, mambo vipi? Mbona umepoa?
Nipo.
Upo eh? Okay, tungependa tukujue majina yako, unaitwa nani?
Rehema Jean Pierre.
Rehema Jean Pierre. Wewe kwenye kundi hili unasimama kama nani?
Kama kiongozi.
Kama kiongozi. Kwa nafasi gani ya uongozi?
Yeah. Kiongozi mkuu tu.
Kiongozi mkuu. Right. Wewe tutaongea na wewe mengi sana. Kiongozi mkuu tunakuacha hapo. Tuanze kwa mshikaji ambaye anaitwa Heritier, tungependa tufahamu kwenye kundi unasimama kwa nafasi gani?
Mimi ni mwandishi au sema ni katibu wa kundi ya.
Wewe ni katibu wa kundi.
Naam.
Alright. Kazi yako ni kuandika nakala zote za kundi.
Ya nakala na mambo kama haya ya kuhojiwa au ya kuongea kuhusiana na kundi, yani husu mimi kama katibu.
Wewe ndo unasimama.
Ndio.
Okay.
Ndio maana nimepata nafasi ya kuweza kuongea muda mwingi kuliko wengine wote sababu mimi ndo katibu wa kundi ya.
Safi sana. Tungependa tujue kundi lenu linaitwaje kwanza?
Kundi letu kama unavyoona jezi zimeandikwa ni E.P Faraja Students Organization.
Okay.
Ya ni wale wanafunzi ambao waliwahi kusoma hapa wakajiunda kuwa kundi la kusaidia baadhi ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri au ni shule letu la E.P Faraja ili wazidi kusonga mbele kama tulivyofanya sisi.
Kwa hiyo mnahusika tu kwa shule moja tu, hamwezi kumsaidia shule lingine?
Tunaweza management ikiwa sawa.
Ikiwa sawa.
Yeah.
Okay. Leo tuko hapa ambao ni tarehe 2 mwezi wa 7, mwisho kabisa wa masomo kwa programu ya Kikongo. Sawa? E.P Faraja mmefika hapa kama vile kundi. Nia na lengo lenu la kufika hapa ni nini labda?
Nia ya kundi ni kusapoti wanafunzi na kuwahimiza zaidi wazidi kusonga mbele ya kimasomo, kwa sababu ile neno la kwamba shule ni msingi wa maisha bro, popote pale inatumika. Kwa sisi tumetaka kuona, yani tunataka kuingiza kwenye maisha ya mtu ili tuone kwamba tuliwahi kusupport mtu fulani akaja kuwa mtu fulani hapo hapo baadaye. Kwa ya nia yetu ni kwamba tunakuja hapa kusupport wanafunzi ambao wanasoma na pia kuwasogezea, yani wawe na urahisi wa kusoma na kujituma pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kujituma, hakuna mtu ambaye hapendi kujituma, lakini unajituma kufuatana na mtu ambaye anakusupport.
Kwa hiyo mnaanza kutengeneza ule msingi wake.
Unaweza ukawa una akili lakini kisa usapotiwi ukaamua kukata. Kwa hiyo tumekuja hapa kusupport na kuwahimiza, kuwapatia motivation ili wazidi kusonga mbele.
Sawa, nyinyi kama vile kundi mmesema kwamba nia yenu ni kusupport wanafunzi. Na tarehe ya leo mmekuja hapa kwa ajili ya kuwasupport. Ni kitu gani ambacho mmekiandaa kwa kuweza kuwasupport hao wanafunzi?
Ya tumeandaa kwamba wa kwanza mpaka watatu kwa kila darasa ana zawadi yake, na zawadi ni nyingi, zipo kule. Ya, kuna mandoo ya kutekea maji, kuna masabuni ya kufuia nani, uniform, yani vitu ni vingi sana. Zawadi ni nyingi na nafikiri vitaoneshwa pale.
Mimi ni wapi kwanza hongera kwa idea yenu, maana mmetisha kinoma noma. I think kwa muda wote ambao niko hapa kwenye mazingira hapa nyumbani sijawahi kushuhudia kitu kama na hicho, lakini naona kitu ambacho kinawapatia watoto motivation, maana mtoto ni mtu ambaye anapendaga vizawadi. Sawa? Idea ya kuwa na support wanafunzi ilitokana na nini na ilikuwa vipi hadi mkaona kwamba ni vema tutengeneze kundi kama hili kwa ajili ya kusupport wanafunzi?
Ya, ni kwamba sisi tuliwahi kusoma hapa Na pia tulikuwa tunasapotiwa kwa kile kidogo, sio tu kwamba sio sana kama sasa hivi. Tulikuwa tunasapotiwa kwa kile kidogo. Kwa hiyo tukaona kwamba tulivyokuwa tunasapotiwa hapo nyuma, natakiwa sisi tufanye makubwa zaidi ya tulivyokuwa tunasapotiwa hapo nyuma. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tuweze kujiunda baadhi waliopo hapa Tanzania na waliopo Marekani ili uweze kuchangia kile kidogo ambacho tuko nacho, tuweze kusupport watu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kila mtu alikuwa nacho moyoni. Yani ni idea ambayo kila mtu alikuwa nacho moyoni, lakini sema muda ukifanikisha ulikuwa bado haupo. Na sasa hivi tumepata muda na management inatusaidia kidogo. Kwa yaani ni hivyo, ilikuwa ni nia ya kutoka moyoni tokea zamani, lakini imeanza kipindi hiki kwa sababu kipindi hiki ndio tumepata muda sahihi wa kuweza kunani kusupport.
Okay.
Yeah.
Ni kuacha kidogo. Mr. Hussein ni aje?
Fresh man.
Okay, Mr. Heriti hapa ameweza kutufafanulia kwa upande wake kulingana na misaada ambayo mnaitoa, support ambazo mnaitoa kwa wanafunzi. Sawa. Wewe hapo ulisoma mwaka gani?
Hapa mwaka ambao niliosoma hapa nilianza 2007 kama sikosei.
Ulianza. Na ukaja kumaliza mwaka gani?
Je, kumaliza 2000, kumbukumbu bado sina.
11, 12 hivi ukaenda kumaliza hivi.
Labda
Labda hivyo. Sawa. Kwa muda wote ambao ulisoma shule ya msingi hapa, ni kitu gani ambacho wago unajivunia sana kwenye shule hii?
Kwenye shule hii wakajivunia kipindi kitu kwa upendo sana. Upendo ulikuwa mwingi sana.
Upendo fulani hivi.
Ya sana, yani unakuta tupo tunacheza sana wana hapa.
Familia.
Yani tulikuwa tupo vizuri sana. Kile kitu nakikumbuka sana kabisa.
Unaweza kutamani ile hali irudi nyuma?
Waga natamani sana. Hata sasa hivi turudi hapa.
Lakini
Tuanze, lakini muda hamna.
okay.
Yeah.
Sawa, na nimeona kwamba mmeweza kufanya kitu ambacho kinaitwa organization ili kuweza kusupport wanafunzi. Sawa. Kwa upande wako wewe, kwa wale wanafunzi ambao labda bado wako mtaani huko, sio wanafunzi bali ni watoto wako mtaani ambao labda wao na elimu vitu viwili ambavyo haviendani, una kitu gani cha kuwashauri au kuambia ukiwa kama kaka yao?
Ya cha kuwashauri ni turudi shuleni. Wale ambao muda bado upo wa kusoma, turudi shuleni tusome. Kwa sababu masomo ndo kila kitu. Kwa sasa hivi maisha sasa hivi kila sehemu unauliza umesoma. Kwa hivyo tusipoteze masomo, tusome.
So, elimu muhimu ipande.
Ndio. Ndio muhimu. Yeah.
Mzee ni aje?
Safi.
Umepoa sana.
Hamna, sija.
Chanti boy. Okay. Mzee vipi?
Asafi.
Kama kawa.
Buruda.
Una kipi cha kuambia wanafunzi ambao labda bado wako mtaani huko hawapendi shule?
Niwaambie tu warudi shuleni kwa sababu masomo ndio kila kitu sasa hivi.
Muhimu sana.
Muhimu sana kwa sababu sasa hivi ukiwa hujui kuandika na kusoma, wewe bado upo nyuma sana bro.
Ni kitu gani ambacho wako unajivunia kupitia shule yako hii?
Ya, waga najivunia vitu vingi sana bro. Ya, waga najivunia vitu vingi sana. Kwa sababu hapa utani mwingi sana. Sema tu utani. Waga nakumbuka ule utani nini? Atabali nirudi nyuma.
Kuna yule mwalimu alikuwa anakupiga viboko sana au alikuwa na sifa kupiga viboko sana shuleni yule. Yule mwalimu lazima kila shule lazima awepo. Una kipi cha kumwambia yule mwalimu?
Yule mwalimu bro. Ya, inabidi nimkumbuke sana bro. Ya, yule mwalimu.
Kwa jina lake alikuwa anaitwa nani kwa mwalimu wako? Alikuwa anapiga sana hivi.
Alikuwa mwalimu wa Masi Rukitakita.
Kita kita.
Rukitakita Ndagala. Bro, sikumbushani kwa nyuma sana bro.
Mara mwisho kwa kupiga viboko alikupiga viboko vingapi na ulijisikiaje huko nyuma?
Bro. Tusikumbushani mambo ya nyuma sana bro.
Unyama lakini.
Mambo mengi sana.
Sawa. Una kipi cha kuambia wanafunzi ambao wanasoma sasa hivi na ambao watapokea zawadi hapa kutoka kwenu?
Ya, tuambie tu wazidi kujituma kwa sababu yajayo yanafurahisha sana. Ya.
Sawa. Umesema kwamba Erite, ulisema kwamba mnashirikiana na ndugu zenu ambao wako Marekani ambao na mlisoma wote, tuseme na wao na wenyewe pia walisomea hapa.
Naam.
Sawa. Hii issue ya kuja kuwasaidia wanafunzi itaishia hapa au itakuwa endelevu?
Bro, kama alivyoongea mshikaji hapa alisema kwamba yajayo yanafurahisha. Kwa mengi ambao yani wapo mbele kuna mengi mno, mno sana, tena kufurahisha ni mazuri sana ya.
Kuna mengi sana. Watu tuseme jumla hapa mko watu wangapi kwenye kundi lenu?
Jumla ni watu wengi, lakini walioshiriki ni wachache kwa sababu kufuatana na kila mtu ana kila mtu ana mazingira yake na kila mtu ana issue zake. Kwa hiyo maybe alibanwa akashinda, lakini tupo wengi, tupo wengi. Hapa kambini na wanje tupo wengi mno. Ya, yani kuwataja hapa bro, unaweza tukaanza hapa mpaka kesho. Ya, tupo wengi.
Na kwa wingi wenu na yesi ndio maana mnafanya vitu kama hivi. Kwa sababu mnashirikiana kwa pamoja na umoja, mnatisha kinoma noma. Sawa. Au ndugu ambao wako huko ng'ambo huko. Sawa.
Hii idea wao ndo walitoa au ninyi ndo mlitoa?
Idea ilianza kwa sisi wote. Kwa sisi wote maana mtu mmoja, lakini sitomtaja jina, mtu mmoja wa kambini aliweza kumwambia mtu mmoja wa nje, bana tufanye hivi, na akasupport sema hicho kitu nilikuwa na nia nacho. Kwa akasema basi tutengeneze group. Tutengeneze group, akauliza watu ambao wapo tayari wakaingia. Wakaingia. Kwa hiyo sasa hapo tuko hapa, tupo tayari. Kwa hiyo yani yote ilikuwa ni nia sisi wote, sema tu muda wa kulitenda hili jambo ndio ulikuwa bado. Kwa hiyo nia ilikuwa ni yetu sisi wote.
Kwa hiyo ni mara ngapi kufanya hili jambo?
Hii hapa ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ni changamoto gani ambayo mlipitia?
Yeah.
Maana kila mwanzo ni mgumu. Ikiwa ni mara ya kwanza, ni ugumu gani ambao mliupata hadi kufikia hapa mlipo leo?
Bro, ugumu upo na siku zote ugumu unakuwepo mpaka sasa hivi ugumu upo. Unajua kuna watu ambao wanaingia kwenye kundi kusengenya watu, unakuta kwamba unamwambia upo tayari kuingia kwenye kundi, nipo tayari, lakini kufuata rules, yani sheria za ile kundi inakuwa ni kipengele, au kutoa michango inakuwa ni kipengele. Kwa hapo unapiga hesabu kwamba kwenye kundi tupo watu 100 na au 100 zaidi, tukichangisha kila mtu hela kadhaa kadhaa tutakuwa na hela nani fulani ili tuweze kusupport kitu fulani. Unakuta baadhi ya watu wengi ambao hawapo tayari wanakuja tu hapo kutuchezea, wanakuta hawatoi michango kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Umeshapiga hesabu huku mambo yanapelea. Kwa hivyo inakuwa tena wazidi kujiongeza zaidi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, lakini baadhi ya hizo changamoto hiyo moja wapo ipo.
Okay.
Yeah.
Kuna kwa na ile ya watu kusema kwamba hey, wanafanya tu ili waonekane, sawa? Na ndio maana wameita hadi media, kwa sababu mara nyingi mambo ya msaada zinakuwa ni private issues. Mtu ambaye unafanya tu kimya kimya, ndio ile hata maandiko matakatifu anasema kwamba toa pasina kuhesabu. Sawa, tenda wema nenda ili yani ukifanya wema usiangalie nilifanyaga mtu fulani kitu fulani, hapo unakuwa unaacha. Wale ambao wanasengenya, niseme, nitumie lugha kusengenya kwamba ni kujionesha, ndio maana wameita hadi media zije zione, zije zichukue matukio ili watu wajue kwamba walifanya kitu fulani. Wewe una kipi cha kuambia watu kama na?
Kwanza niwape pole kwa sababu sisi tumeita media kwa sababu sio kila mtu ambaye tuna namba yake. Maybe mtu mwingine ambaye tulikuwa hatuna namba yake au alipo kwenye grupu, maybe anaweza kaona ili jambo likamfurahisha then akaja akaingia kwenye kundi letu. Na ndio maana tumeita media. Sio tu kwamba kwa sababu ya kujionesha, hapana, sio kweli.
Okay.
Yeah.
Okay, all right. Nimeshukuru sana kwa time yako mzee.
Yeah, na kuna jambo lazima niongee la mwisho.
Umetisha kinoma noma. I don't know, nitakuja.
Yeah. Yeah.
Sister, mambo vipi?
Safi.
Nimesahau jina lako. Umesema unaitwa nani?
Rema.
Rema. Okay, umesema kwamba wewe ni kiongozi mkuu. Angalia kamera. Umesema kwamba wewe ni kiongozi mkuu wa kundi.
Ndio.
Ukisema kiongozi mkuu umesimama kwenye nafasi ya mwenyekiti, si ndio?
Aya.
Okay. Kundi linaitwa E.P Faraja, tumeweza kusikia mengi kwa walioongea kwamba linatoa michango, misaada, vitu vingine, sawa. Kama kiongozi, kuna wale ambao labda wangetamani kujiunga nanyi kwenye kundi hili, sawa? Wawe kama ninyi na wawe pia wao wanatoa misaada kama mnavyotoa. Una kitu gani cha kuambia au wanatakiwa wafuate utaratibu gani kuja kujiunga kwenye kundi hili?
Waje tutawakaribisha.
Watawapata vipi? Mnapatikana wapi?
Tunapatikana tupo mbona.
Na?
Tupo.
Speak up, speak up.
Kwenye simu.
Kwenye simu.
Ndio.
Namba ya simu hii hapa.
Ninayo.
Hii hapa kwenye dashboard.
Ndio.
Sawa, nimeshukuru sana kwa time yako. Sema hapendi kuongea, confidence imekuwa ni ndogo. Sawa, kwa kumalizia hili hapa, maana I think tumekaa vya kutosha ili tuweze kutamatisha hichi kipindi kabisa. Bwana Ritie, una neno gani la mwisho la kuongea?
Kwanza mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu walio nje wanaotusupport zaidi, kama Davex.
Okay.
Yeah, Davex ni mshikaji fulani hivi ambaye anajituma na you know man.
Anatisha kinoma noma.
Kuna mwenyekiti wetu wa huko nje, maana nje nako kuna kamati.
Kamati.
Yeah, kuna huyo Suvere, mlango anatisha kinoma.
Souverain Ali champion.
Yeah, afu ni mtu ambaye yani ni mchapakazi mno. Yeah, afu anapenda sana ile group letu. Ni wote wanapenda lakini na anajituma zaidi. Yeah. Yeah. Kuna Nabu Nyere. Nani sister yake huyo nani Suvere. Wanatuma sana.
Anaua ile kinoma.
Wanatusupport sana.
Nguvu ya kike inafanya kazi.
Yes, unajua tena. Yeah, kuna huyo Itando. Yeah, ni mshikaji fulani hivi ambaye nilisoma naye, ni mshikaji fulani hivi ambaye ana mashauri mazuri pia anajituma na
Huyo Tando shuleni huyo alikuwa ni mtu wa aina gani?
alikuwa ni mtu fulani hivi mcheshi sana.
Tata sana.
Kikaa naye hivi bro, huwezi kukasirika. Yaani lazima kicheko nje, mimi naona jamaa fulani hivi yani Ni hivyo tu yani.
Ni wakala wa kicheko. Okay.
Kuna sister yangu anaitwa Fatuma. Fatuma.
Fatuma Blande.
Fatuma. Namuita mara tatu. Namuita mara tatu.
Sister huyo. Damu.
Yaani huyo ndio mwenyekiti wa kike wa nje.
Okay. Samia Suluhu.
Mpaka kwenye group leo tumepanga jina la Samia kweli.
Na kazi iendelee.
Yaani hapo umetisha bro. Ya, jamaa. Kuna jamaa fulani wa mwisho anaitwa Imidi Eselo Eneloka.
Kichefuchefu.
Jamaa fulani hivi. Nafikiri akiona hapa atafurahi sana. Jamaa fulani hivi mkali mno. Jamani, ukikanani alikuwa ana uwezo wa kufanya darasa nzima au shule nzima itoke nje kumwangalia yeye mtu mmoja. Ya, yani kila mwalimu alikuwa anamkubali.
Comedian.
Ya, kuna wanafunzi wengine ambao wanafanya vizuri kwa yani mwalimu anafurahishwa nayo. Sio tu kwamba anafanya vizuri shuleni hapana, lakini kisa anamfurahisha, anafanya vitu vizuri vya kumotivate watu. Kuna watu wengine ambao walikuwa hawataki kuchelewa, nataka nikamuone tu SLO, nikamuone tu SLO atakapofanya. Kwa hao watu ni wengi zaidi, ni wengi mno, lakini hao ambao nimetaja hapa ni wa karibu tu, ni wengi ambao wapo. Kwa ndio hivyo bro. Hao watu ningependa kuwashukuru sana. Pia wengine ambao hawapo kwenye group letu, kama wanaona interview au ona interview, ningeomba wakaribie jamani, wakaribie tufanye ile jambo leo. Tuwe tu hapa, kesho tuwe Amani, tuwe wapi, tuwe kwa wasiojiweza, vitu kama hivyo, yani vitu kama hivyo, walemavu, itapendeza zaidi. Kwa hiyo naomba waje ili tuweze kuna nini, tuweze kuchangisha michango ambayo itatuwezesha sisi tuweze kufanya misaada mikubwa zaidi tofauti na hapa, maana huu ndo mwanzo. Ya, iko hivyo.
Asante sana kwa time yako.
Poa familia mzee wangu.
Alright, ulikuwa nami kama msanuaji wa hili na tumefika kabisa mwisho wa hili hapa. Endelea kubaki nasi, kaa nasi na uendelee kuikumbatia fahari yako ya Alobo Vibe.